Karibuni tena katika ziara hii ya mkoa wa Kilimanjaro na hii ni wilaya ya Siha. Na hapo awali kwenye kipindi kilichopita nilijaribu kudokeza baadhi ya vitu ambavyo kwa kweli vinapatikana katika mkoa huu wa Kilimanjaro, hususan katika wilaya hii ya Siha. Na maeneo haya ya mkoa wa Kilimanjaro ni maeneo ambayo yanasifika sana au ni maarufu sana kwa kilimo cha kahawa. Tangu enzi za mkoloni, mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa ukijihusisha sana na kilimo kwa kiwango kikubwa, kilimo hiki cha kahawa. Lakini katika mkoa huu wa Kilimanjaro, hususan katika wilaya ya Siha ambapo leo nimetembelea eneo ambalo kwa kweli ni la kuvutia, wilaya ya Siha ambako ni nyumbani kabisa kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Ni maeneo kwa kweli ambayo nimekuja kugundua yana upekee mkubwa sana wa uoto hasa wa kupandwa na uoto wa asili. Lakini kwa ili eneo ambalo nilipo hapa, ndugu mtazamaji, unashuhudia mwenyewe kuna uoto wa kijani kibichi, kijani ya kuvutia ambayo kwa kweli ni kijani ya mimea tofauti. Kuna majimbi, kuna migomba na miti mingine mbali mbali ambayo kwa kweli inapamba kijani hii kuonekana ni kijani ya upekee wake. Na kwa kweli katika wilaya ya Siha ambapo hapo awali nimekuambia ni nyumbani kwa Aggrey Mwanri, eneo hili kwa kweli linasifika kwa kuwa na utajiri mkubwa wa ndizi. Ndizi kwa kweli ni kama tujuavyo ni miongoni mwa chakula cha kiutamaduni kwa kabila la Wachaga. Kwa hiyo nikukaribishe tu ndugu mtazamaji kutembelea maeneo kama haya, hakika utafurahia uzuri na upekee, hasa tukilinganisha na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa. Kukutana na kijani na mvuto wa maeneo kama haya ni bahati sana. Na unavyozidi kusogea huku mbele utaona kwamba ni kijani inazidi kushamiri katika eneo hili na kufanya eneo hili kuwa ni eneo la kuvutia. Na kwa ndugu watazamaji, ni wakumbushe tu kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri kwa kiwango kikubwa, na kwa sasa kukuta kijani ya kiwango kama hiki kwa sasa ni bahati sana. Lakini mbali na shughuli za kilimo kwa wilaya ya Siha, naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa wilaya ambayo kwa kweli imejizatiti kwa kiwango kikubwa kwenye upande wa chakula. Lakini lengo la makala hii ni nini? Lengo la makala hii si kukutangazia au kukujulisha habari ya uoto. Lengo ni kukupa faida juu ya milinganyio ya uoto huu unaoshuhudia na kila mahali ambapo sisi tunapatikana. Ninachopenda kusisitiza ni kwamba tuweze kutunza mazingira ambayo yanaweza kuwa msaada kwa chakula, lakini msaada kwa hali ya hewa. Na hii itasaidia sana kujenga mazingira rafiki kwa kilimo, lakini mazingira rafiki kwa upande wa wadudu pamoja na wanyama wote ambao wanaishi kwa kutegemea mazingira. Na nikushukuru na nikupongeze ndugu mtazamaji kwa kufuatilia makala hii. Nikwambie tu tuzidi kutunza mazingira ili mazingira yaweze kututunza. Jina langu naitwa Christopher Kibasa, ninakuaga na kusema kwa heri. Kumbuka kutunza mazingira, mazingira ni uhai. Mungu akubariki sana, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Asante kwa kunisikiliza. Tafadhali endelea kufuatilia makala zangu za mazingira na makala nyingine mbalimbali ambazo ni msingi katika taifa, hasa tukikumbushana kuweza kutunza mazingira. Asante sana.